Hakuna elimu ya shortcut. Sasa hebu mimi nataka wale ambao wameshasoma maskuli, wamefanya mitihani ya darasa la 7 ili wapate kufaulu kwenda sekondari form 1, wamefanya mitihani ya form 4 ili wapate kufaulu kwenda form 5 na form 6, au wamefanya mitihani ya form 5 na form 6 ili kwenda kupata kwenda chuo na sehemu nyingine. Nadhani mnaona ile himma namna watu wanaitumia kwenye kusoma kwa ajili ya mitihani, kujiandaa na mitihani ili mtu afaulu, juhudi anayoifanya na namna asivyopoteza wakati. Sasa mimi nataka sio juhudi kama ile kina Imam Shafi ya kukesha usiku kucha mpaka asubuhi ikawa ndio mtu ndo maisha yake haya. Anataka mtumie juhudi kama ile ya skuli tu kwenye elimu ya dini. Juhudi kama ile ya skuli. Mbona kule skuli ilikuwa juhudi kubwa, mipango mingi, mara unakwenda kwa huyu unapitie discussion, sasa ukaa hapo mwanzo masaili yakoje. Basi katika elimu ya dini sasa itaka zaidi ya hivyo, lakini sasa pengine huwezi, basi fanya tu kama vile, hebu ipe hii ilmu haki yake, usidharau. Ikawa wasoma wewe kama vile hutaki, kama walazimishwa, soma wewe hutaki. Usifanye namna hiyo. Nadhani waliopita maskuli wanafahamu, ambao wamekata marahili mbalimbali. Sizungumzii wale wazembe, nazungumzia wale ambao walikuwa wanasoma kwa malengo na wametoa juhudi, wanafahamu namna huko maskuli watu wanapotoa juhudi na himma. Mtu bado yuko form 1 lakini tayari kashajipanga kwa ajili ya form 4. Jipanga kabisa. Kishaingia form 5 basi anajipanga kwa ajili ya form 6, kwa kuna mtihani mbele, anajipanga kabisa. Mbona mipango hiyo hamuionyeshi kwenye kusoma dini? Sasa hebu fanyeni kama hivyo, juhudi kama hizo, juhudi za kuhifadhi, za kufahamu kitu hujakielewa, hakikisha unakielewa, hulali mpaka umekielewa, wahifadhi ilmu. Pengine pamoja na kusuhubiana ikhlas na tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala na tulu zaman, pengine Allah subhanahu wa ta'ala akakufungulia milango ya maarifa. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Na wale ambao wamejipinda kwa ajili yetu sisi tutawaongoza kuwafungulia njia zetu. Tunaona abwabu alkhairati imefunguka kwako. Walladhina jahadu fina, lakini mujahada lazima iwepo, nafsi lazima ikunjwe. Nafsi siku zote katifli, ni kama vile mtoto mdogo anayenyonya. Sasa mtoto mchanga, mtoto ikiwa hutamwachisha kwa nguvu atanyonya mpaka afika mpaka atoka ndevu, bado anataka kunyonya tu mpaka umwachishe kwa nguvu. Tadia atafanya hivyo, lakini khalas ndio kushaachishwa, basi atazoea. Sasa nafsi na ukiidekeza kila kitu utakuwa uwezi wewe.